Karibu mtazamaji wetu wa BenTV, upo na mimi mtangazaji wako Fasma Jumaa. Leo nipo na mchambuzi wa mpira kutoka Tanzania Bara, huyu si mwingine bali ni Mapunda. Mapunda, habari yako?
Ah, fresh vipi ndugu yangu?
Safi, mzima kabisa.
Ah, Mungu ni mwema, namshukuru sana, ameweza kunisaidia, amenichagua pia leo nimeweza kuiona.
Tuanze na mechi ya jana ambapo dakika 120 zilitamatika na wakaenda hatua za mikwaju ya penalti ambapo Young Africans waliweza kuondoka na ushindi wa penalti 4-5, ambapo kitu ambacho kimeleta gumzo baada ya Moussa Balla Conte ambaye amekuwa akihusishwa kwamba ataenda Singida Black Star kwa mkopo, lakini yeye mwenyewe kasemekana ya kwamba kagoma kwenda Singida Black Star kwa mkopo, lakini hatimaye jana kaanza kuonyesha matumaini kupelekea mashabiki wenyewe wa klabu ya Young Africans kusema ya kwamba Balla Conte tusamehe. Kiwango cha Balla Conte siku ya jana umekionaje? Ni yule Balla Conte ambaye alikuwa akiimbwa katika hatua za usajili?
Moussa Balla Conte ni mchezaji ambaye amesajiliwa katika kiwango cha hali ya juu. Moussa Balla Conte ni mchezaji ambaye alisajiliwa akiwa na stori nyingi zaidi, lakini pia hata dau lake pia lilikuwa ni nono sana, lakini pia ni mchezaji ambaye amesajiliwa akiwa anahitajika Young African, akiwa anahitajika pia Simba na mataifa mengine pia walikuwa wanamhitaji Moussa Balla Conte, lakini Yanga waliweza kuingiza miguu yote miwili na kufanikiwa kuweza kumchukua mchezaji wa kaliba hiyo. Moussa Balla Conte ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye kiwango chake, mimi nilikuwa mchambuzi ambaye siamini kwa kile ambacho wengi walikuwa wanakisema kwamba Moussa Balla Conte amefeli. Mimi niliwahi kusema kwamba Moussa Balla Conte unawezi kumlaumu kwa sababu tu ya kutokucheza katika dakika zinazotosha uwanjani. Akipatiwa muda wa kucheza ndio tutaona uwezo wake. Tumeona katika mechi yenye intensity ya hali ya juu anakwenda kucompose eneo ambalo linaonekana tayari limekuwa na shida. Kuna mtu aliingia pale Mohamed Damaro ambaye alionekana kwamba sasa huyu anaweza akawapa namba 6 ya kuaminika. Anapata red card, anakuwa anakosa mechi ya fainali. Nani anakwenda kukava nafasi ile? Anapewa Moussa Balla Conte. Moussa Balla Conte anatendea haki nafasi ile, anacheza kwa ufasaha, anaituliza timu inapotakiwa kutulia, ana drive inapotakiwa kudrive, anauliza maswali magumu penye kuuliza, anajibu maswali magumu ya timu pinzani. Ni mtu ambaye ukija kwa bato anakupa kwa bato, ukija kwa akili anakupokea kwa akili. Ni mchezaji ambaye kiukweli amedhihirisha ni kwa namna gani amekuwa bora, ni kwa namna gani anastahili kubaki Young African. Yeye mwenyewe binafsi licha ya kusema kwamba aligoma kwenda Singida na maeneo mengine ambayo walikuwa wanamuhusisha kwa mkopo, ingawaje hizo ni story ambazo watu walikuwa wanajaribu tu kujiundia kwamba anatakiwa atolewe kwa mkopo, lakini yeye mwenyewe amejibu kwa miguu yake kwamba na mlikuwa mnafikiria mimi naweza nikatolewa kwa mkopo au nikaenda popote. Mimi nipo hapa kwa muda mrefu, mimi nipo hapa kudhalisha kile ambacho nimeweza kunileta mimi ndani ya Young African, na miguu yake imeweza kuzungumza. Kwa uwezo aliokuwa nao Moussa Balla Conte, no doubt ni midfielder mzuri sana ambaye anaweza akakuofa kama defensive midfielder, lakini pia anaweza akakuofa pia kama kiungo mchezeshaji. Yes.
Baada ya Balla Conte kuonyesha kile ambacho yupo nacho, lakini kwa Celestine Ecua kuna namna kama mambo yamegoma na baadhi ya mashabiki wenyewe na wanachama wakidai ya kwamba hawamtaki Celestine Ecua, maana kuna muda inakuwa ni kama anaonekana anaikaba klabu ya Young Africans akiwa uwanjani.
Celestine Ecua naye pia mimi binafsi nikimwangalia kisaikolojia tayari anakuwa anapata mgagasiko na ameathirika kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kwanza anacheza kwenye timu ambayo ina pressure kubwa zaidi, timu ambayo wao wanaangalia zaidi kuhusu matokeo, wanaangalia zaidi kuhusiana na performance, hawana muda wa kumsubiri mchezaji, na yeye ndo ameshaingia kwenye pressure namna hiyo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaona kabisa kwamba nyakati ambazo anatakiwa awe comfortable, yeye anakuwa na papara zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu anahitaji kupambana ili kuweza ku prove wrong watu ambao washaanza kumuondoa katika kile kiwango ambacho expect kuweza kukiona. Rejea hata katika ile mechi ambayo anafunga goli, shangilia yake, unaona kabisa kwamba anazungumza kwamba mnazungumza mengi kuhusu mimi, lakini mimi ni mchezaji wa kutumainiwa. Na hiyo yote ni nini? Kwamba tayari katika nafsi yake anakuwa anabishana na nafsi nyingi ambazo tayari zimeshaanza kuinua maneno. Kwa hiyo mimi nafikiri shida iliyopo kwake ni shida ya kisaikolojia, anatakiwa aweze kupatiwa msaada wa kisaikolojia. Lakini pia nikija kuangalia mtu ambaye aliweza kumvuruga zaidi Ni Romain Folz ambaye alikuwa ni kocha mtangulizi wa Pedro Goncalves. Romain Folz ndo alikuja kuvuruga saikolojia ya mchezaji huyu kwa sababu Romain Folz amefika Young African, alikwenda kuvuruga ile basic yote iliyopo ndani ya Young African iliyotengenezwa na Nabi, ikaja kutengenezwa na Miguel, ikaja kutengenezwa na Sead Ramovic na Miloud Hamdi. Yeye alivyokuja alivunja ile misingi yote akaamua kuanza upya. Romain Folz ndio kocha wa kwanza kuweza kumlazimisha Maxi Mpia Nzengeli acheze namba 7. Yaani acheze namba 7 pase, wakati Maxi Mpia Nzengeli ni mchezaji ambaye amezoea kucheza free role. Utamuona eneo la katikati kama namba 6, utamuona eneo la katikati juu kama namba 8, utamuona kama namba 7, utamuona kama namba 2, utamuona kama namba 10. Wakati huo yeye anaangalia sehemu ambayo inakuwa na mashimo, anaweza akafikia, anaweza akaziba gepo ambazo zinakuwa ziko wazi. Hivyo ndivyo ambavyo amezoea kucheza Maxi Mpia Nzengeli. Lakini alivyokuja Romain Folz akaambia wewe namba 7, namba 2 piga huwa garagaza atakuwa Israel Patrick Mwenda. Yeye atacheza namba 2, huo atacheza namba 7. Kule 11 atakaa Pacome. Namba 3 atakaa Shedrack Isaka Boka au atakaa Mohamed Hussein Tshabalala. Mpira ambao hata wakina Alex Ferguson hawakuwa wanafundisha hivyo. Yaani kwamba unalazimisha kuweza kucheza katika mifumo ambayo imepitwa na wakati, mifumo ambayo kwa sasa inashindwa kuapply kwa sababu mpira wa sasa tunaita sexy football. Tunataka tuione kwamba mechi inachezwa, namba 2 anakuwa anaweza kukuofa kuweza kuleta madhara katika eneo la mwisho la kiwanja. Namba 3 anaweza kuofa kuleta madhara katika eneo la mwisho la kiwanja. Tunataka tucheze mpira ambao tunamuona namba 6 anaweza kukuofa kucheza kama center back, kucheza kama namba 5, kucheza kama namba 4. Namba 6 anaweza kukuofa akacheza kama namba 8. Na ndio maana ukiangalia mpira wa kisasa mtu kama Khalid Aucho ni namba 8 kwa asilia, lakini aliweza kuswitch na kuweza kucheza namba 6 kwa ufasaha mkubwa na mpaka leo kuimbwa sana akiwa ndani ya Young African. Kwa sababu gani? Kwa sababu soka la kisasa ndio linahitaji flexibility ya style kama hiyo. Romain Folz alikuja kuvuruga kabisa ile basic ambayo Young Africa walikuwa wamejijengea, na ndipo hapo alipokwenda kumvuruga nani? Celestine Ecua. Na Celestine Ecua kwa sasa ameingia katika mtego wa kusemwa sana, kwa sababu Celestine Ecua anasemwa na watu wote, anasemwa na wanayanga, pia anasemwa na wanasimba, anasemwa na watu wa Azam, anasemwa na wapenda soka, anasemwa na wadau wa soka, anasemwa na wachambuzi. Kwa hiyo ameingia katika mtego huo, kwa hiyo unajikuta kwamba anaanza kuvurugika kisaikolojia, sehemu ambayo anatakiwa receive mali atulie, atoe pasi, yeye anataka receive mali, akisha receive mali apige kuelekea golini aweze kufunga, watu waweze kuona kama anajua kufunga. Unakuta wakati mwingine anachukua maamuzi ya kuweza kupiga golini sehemu ambayo ana nafasi finyu zaidi. Kwa hiyo ni sehemu tu ambayo anatakiwa kuweza kupata msaada wa kisaikolojia kuweza kutulia, ila naamini kwamba ni mchezaji mzuri, ila tu kwa Young African kinachokuja kumkosti zaidi sio timu ya kuweza kusubiri, kwa sababu ni timu ambayo inahitaji matokeo. Kwa Balla Conte nilikuwa nasema kwamba ni mchezaji ambaye anahitaji nafasi ya kucheza, kwa sababu hakuwa anapata nafasi ya kucheza, amepata nafasi ya kucheza, tumeona uwezo wake.
Romain Folz leo imetoka tamko, amesema kwamba alifanya mahojiano na akasema kwamba katika kikosi cha Young Africans pale shida haikuwa ni yeye bali ni benchi la ufundi ambayo ilikuwa pale katika kikosi cha Young Africans na matatizo mengine ambayo yapo ndani ya kikosi cha Young Africans.
Romain Folz mimi nikimwangalia ninaweza nikamfanisha kama Mzaramo mweupe, kwa sababu kama Mzaramo mweupe yani huruka yake ni ya Kizaramo, lakini Mungu alimjalia kuwa na ngozi nyeupe.
Romain Folz ukamfananisha? Kwa nini?
Kwa sababu unaposema kwamba shida haikuwa kwake, shida ilikuwa ni benchi la ufundi. Benchi la ufundi lilikuwa naundwa na nani? Kwa sababu yeye ndo bosi wa benchi la ufundi, yeye ndo alikuwa kocha mkuu ndani ya kikosi cha Young African, na wasaidizi wake ni yeye alipropose kuweza kuwa nao pale. Na kama unamkumbuka kuna msoma ramani video analyst Maluping kutokea pale nchini Afrika Kusini aliondoka mara tu baada ya yeye Romain Folz kuweza kuingia. Alifika kipindi cha kina Miguel Angel Gamondi, lakini alipofika tu Romain Folz aliweza kuondoshwa na kikosi cha Young African. Tafsiri yake ni nini? Alikuwa anahitaji kuweza kuwapata watu ambao yeye anahisi anaweza kufanya nao kazi. Kwa hiyo kuja kusema kwamba shida ilikuwa kwake, ilikuwa kwenye benchi la ufundi. Hilo benchi la ufundi lilikuwa linaundwa na nani? Na yeye mwenyewe, na yeye ndo alikuwa bosi wa benchi la ufundi. Kwa hiyo kwa maneno hayo ni maneno ambayo ya kujaribu kutafuta excuse, na tumeshaweza kuona toka afike Young African mechi ambazo amezicheza, Mechi za ligi kuu mbili, mechi za Champions League mbili, tumeona performance aliyocheza na Yanga kuweza kupata matokeo ni kwa sababu ya class ya wachezaji wa Yanga, ingawa fomu yao ilikuwa imeshuka. Ukiangalia mechi ya Ngao ya Jamii anamfunga Simba Sports Club ni kwa sababu class ya Yanga ilikuwa iko juu zaidi ukilinganisha na nani? Ukilinganisha na wachezaji wa Simba. Lakini ukija kuangalia kwenye form iko chini sana. Mechi ambayo wanatoa suluhu na Mbeya City, ukiangalia ni nini tatizo? Ni kwamba klasi ya Yanga ilikuwa iko juu, lakini fomu yao ilikuwa imeshuka. Kwa hiyo Romain Folz alibebwa zaidi na klasi ya Yanga, lakini fomu zao ndizo ambazo zilikuwa zinaweza kudrop na wakati mwingine kuja kukutana na intensity kubwa na kupoteza. Na mimi nakuhakikishia kama Romain Folz angebaki Yanga mpaka leo hii, kwanza kufuzu makundi ingekuwa hadithi nyingine, kwa sababu tumeona wanawatoa wale Silver Strikers wa pale nchini Malawi, wanawafunga 2-0 kwa Mkapa, haikuwa rahisi. Walikuja walicheza mpira mzuri sana hapo kwa Mkapa. Kama ingekuwa mfumo wanacheza ule ule mfumo wa Romain Folz wangetoboa. Wakati huo tayari washafungwa ugenini, wana faida ya goli la ugenini, wamekuja kucheza kwao kule washapata matokeo. Kwa hiyo yani ingekuwa ni ngumu zaidi kwa hata kufuzu kwenda hatua ya makundi ingekuwa ni ndoto kubwa. Lakini pia hata wangefanikiwa kuingia makundi, kupata alama moja kwa aina ya kundi ambao wanalo mpaka hivi sasa, kwa mfumo wanaocheza nao Romain Folz, ingekuwa ni ngumu zaidi. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba Romain Folz ni kocha ambaye amefeli alivyokuja Young African, na ni miongoni mwa makocha ambao katika umri wangu mimi wa kwanza kufuatilia soka na kuanza kuulizia katika historia za hivi karibuni karibuni, nikisoma kwenye magazeti, nikisoma kwenye historia wakina Raoul Shung walivyokuwa wamepitia pale, nikiwa najaribu kuangalia historia zao hadi wanakuja wakina Plujin. Ukiangalia kiukweli hakuna kocha ambaye ameperform chini ya kiwango kama Romain Folz. Romain Folz hata Luka Eymael mwenyewe hakuwa na kiwango kama hiki. Luka Eymael nafikiri ni kutokuwa tu na utu na kuweza kujali utu wa Mwafrika. Alivyoita tu Yanga manyani, wakaonekana ni udhalilishaji, wakaweza kumfuta kazi. Lakini kwenye in terms of playing football alikuwa ni kocha mzuri na aliweza kuwasaidia kina Balama Mapinduzi Kipenseli, wakina Juma Abdul Jafari Mnyamani wanamfahamu vizuri, wakina Paul Godfrey Boxer wanamfahamu vizuri huyu kocha. Lakini ukija kuangalia baada ya hapo makocha wote wamefanya vizuri. Kwa Romain Folz peke yake ni kocha ambaye alikuja alivuruga kila kitu. Hata kina Juma Mwambusi wangepewa kile kikosi wasingeweza kufanya ujinga ambao alikuwa anaufanya yeye.
Tumalize na hili, Allan Okello alikuwa akihusishwa na klabu ya Young Africans na hatimaye Yanga wakaweza kumtambulisha siku ya juzi majira ya saa 5 usiku wa manane kabisa, wakamtambulisha Allan Okello kama ni mchezaji wao wa dirisha dogo hili la usajili. Kumekuwa akihusishwa Depu katika kikosi cha Young Africans. Kwa upande wako, ni hizi tetesi umezisikia zina ukweli kiasi gani?
Allan Okello alianza kuhusishwa na Simba Sports Club. Kwa bahati nzuri Yanga wanafanikiwa kuweza kumchukua. Yes, Starboy huyu ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye anachipukia, mchezaji ambaye anahitaji kujifunza zaidi, na dilili limesukumwa sana na kaka yake Khalid Aucho. Ameishi viunga vya Jangwani vizuri, anajua maisha ya Jangwani vizuri, anajua maisha ya Tanzania vizuri, anajua Dar es Salaam vizuri. Imekuwa rahisi sana kuweza kumshawishi dogo kuweza kufika katika viunga vya Jangwani. Lakini pia hata rais wa klabu ya Vipers alisema kabisa kwamba tumeweza kupata ofa nyingi kutoka maeneo mbalimbali na nyingine ni kubwa kuliko za Young African, lakini kwa sababu tunaiona project ya Young African imekuwa na msaada mzuri kwa vijana, tunamruhusu aweze kuja kucheza Yanga kwa sababu tunaiona ndoto yake inaweza ikatimia akiwa kucheza ndani ya Yanga. Kwa hiyo yeye kukubali kuja kucheza Young African sio tu kwa sababu ya dau ambalo limewekwa mbele yake, ni kwa sababu pia ya kuangalia karia yake kwa future inayokuja itakuwaje kwa mafanikio zaidi kwa upande wake. Lakini ukija upande wa mshambuliaji Laurindo Depu ambaye huyu ni raia kutokea pale nchini Angola, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye amewahi kufanya kazi na Pedro Goncalves, na pia ni pendekezo lake huyu aweze kufika katika viunga hivyo vya Jangwani, na alisema kwamba yeye anahitaji kuweza kupata wachezaji kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza alisema kuweza kumpata namba 6 100% 6 playing football, aweze kumpata winga 100%, aweze kumpata na forward 100%.
Katika maeneo aliweza kuyagusia kabisa kusema kwamba lazima niweze kumpata winga wa staili hiyo. Ukiangalia kwenye upande wa winga tayari Allan Okello ameshaweza kumpata, amefanikiwa. Kuja kuangalia namba 6 ameweza kumpata Mohamed Damaro Camara, ameweza kumuongeza. Lakini eneo la mbele sasa, hiyo ndo ambayo muda si mrefu wanakwenda kumtambulisha Laurindo Depu ambaye huyu anakwenda kukaa pale kama namba 9 sasa. Na surprise nyingine ambayo inakuja, yani kuna forward anakuja, umeelewa vizuri, kuna forward anakuja namba 9, hiyo inakuja pale forward ambayo hiyo namba 9 mgongoni ilikuwa anavaliwa na Fiston Kalala Mayele, alafu baadaye akaja akaivaa Andy Bobo Boyel. Boyel amerudishwa kwenye timu yake kule South Africa, si ndio? Ile namba 9 sasa ile inakuja kuvaliwa na mtu pale ambaye huyu Depu anakuja kuivaa namba 9. Lakini pia kuna surprise. Yaani zingatia hilo neno surprise. Kuna namba 9 inakuja, umeelewa? Kuna namba 9 inakuja, umeelewa vizuri? Laurindo Depu anakuja pale, anazuia vizuri. Alafu kuna surprise ambayo hii surprise sasa hii inakuja, na hii surprise haitoki mbali.
Ukimaanisha kwamba
Surprise inayokuja haitoki mbali.
Mitaa ya Jangwani ya Msimbazi pale Kariakoo.
Yaani ni jirani tu, unavuka tu barabara, unazunguka pale round about, unaingia, unaamua kupitia huku bondeni au kupitia huku njia uende fire, uzunguke urudi hivi, yani unaamua wewe, lakini kuna surprise, yani kuna surprise ya round about pale.
Wanamchukua mwingine tena pale mitaa ya Msimbazi.
Yani pale. Afu sasa hii chenga ambayo imepigwa, chenga hii imepigwa, watu wametoa macho zaidi kwa mkubwa ambaye wamezungumzwa karibu miezi 6 miezi 8 sasa. Alafu hiyo chenga mwili ilipopigwa wamewekeza nguvu kwa mkubwa, watu wameenda mlango wa nyuma wamemchukua mdogo. Kuna surprise, yani zingatia neno surprise.
Mkubwa alikuwa nani na mdogo ni nani? Ni Mpanzu ndio alikuwa mkubwa.
Katafute D ya 4, uwe na D 4. D 2 hazitoshi.
Morris Abraham.
Oho, yani nakwambiaje? Walikuwa na dili na mkubwa. Walivyokuwa na dili na mkubwa, watu wakawekeza nguvu kwenye mkubwa, alafu wakazunguka watu watatu nyuma. Wakaenda kwa mdogo, alafu mdogo inakuwa surprise.
Namba ngapi?
Yani wewe surprise, yani wewe jua hiyo.
Ndio namba ngapi?
Unitafute baada ya surprise kutimia.
Bana, tudokezee namba.
Ndio hivyo, yani hiyo surprise baada tu ya kutimia, wewe nitafute, nitakuja kukuelewesha sasa kwa nini ilikuwa inaitwa surprise. Ya, kwa sababu tumeshaizungumza sana.
Kwa sababu wamezunguka.
Wameizunguka kwa nyuma hivi, wakamchukua ule mdogo, inakuwa surprise.
Shukrani sana.
Shukrani jazila.